Ndugu yetu Wetangula tumezungumza na yeye ana kwa ana na tumekubaliana ya kwamba anakuja kufanya na sisi kazi. Na vile vile pia tunataka tuambie ndugu yetu Musalia, yeye ndugu yetu mkubwa. Hapo mahali yuko, sisi tumenyeshewa na mvua miaka hii yote. Juzi ndugu yetu Wetangula anasimama kama mwanaume anasema hapana, Waluhya hatutaenda hapo tena. Tena mimi nasikia ndugu yetu Musalia tena anasema mimi bado niko hapo kwa NASA. Sasa sisi tunashindwa ndugu yetu Musalia, kwa heshima kubwa, wewe ni mtoto wetu, tunakuomba uje mahali wenzako wako.
Mvua imewanyea kipindi kirefu, anasema. Kwa hivyo wanamrai mwenzake kutoka eneo la Magharibi Musalia Mudavadi kuingia katika serikali, akisema kwamba Wetangula tayari amevuka. Na ndiposa tunataka kuangalia NASA mahali ilipo kwa hivi sasa. Je, imesambaratika au la? Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Utakuwa ukizungumza kwa niaba ya kiongozi wako wa ANC. Tuko naye Geoffrey Osotsi ambaye ni katibu mkuu wa ANC. Tuko naye hapa Mark Bichachi ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi, na tuko naye Jared Okello ambaye tutakuwa tukiungana naye kutoka afisi zetu zilizoko katika afisi zetu zilizoko kaunti ya Kisumu. Lakini kwanza kabisa kwa sekunde chache chache tueleze Mark, kauli zako ni zipi kuhusiana na malumbano ambayo yanazingira sasa hivi msitu wa Mau?
Nadhani kwamba wanasiasa wetu wanatuchezea mchezo wa shera na hawana heshima kabisa katika Wakenya wote, na kwa Mheshimiwa Rais pia kusema kwamba yule ambaye alikuwa Prime Minister wetu wa kustaafu Raila Odinga sasa ndiye ambaye anaweza sema watu watoke Mau, kumaanisha kwamba wale polisi walitumwa pale na Raila, County Commissioner akatumwa pale na Raila, kumaanisha basi hatuna serikali. Kwa hivyo matamshi ya wa viongozi wetu nadhani kwamba ni matamshi ya kuwapotosha Wakenya, ni matamshi ambayo hayazingatii mazingira ya Wakenya na kuangalia kwamba nini ambacho kitafaa Wakenya kusonga pale mbele, na ni matamshi pia ambayo yataleta mvutano katika nchi yetu ambayo hayafai, kwa sababu kwa ukweli tuseme ni kwamba ile msitu wa Mau ni muhimu sana kwa kuleta maji katika nchi yetu, na tusiwe wale ambao tunaangalia tu sasa hivi kuangalia kura ambazo tutapata ili tuweze kuendelea kuwa katika ofisi zetu bila kuangalia miaka zijazo ambazo zitatuumiza sisi sote.
Na Mheshimiwa Geoffrey, kwa maoni yako unadhani malumbano haya mapya yamezuka kwa nini? Chimbuko lake ni nini haswa?
Hii ni siasa kwa sababu wewe unajua vizuri kwamba hiyo msitu wa Mau ilitumika kisiasa kumpiga Raila Odinga 2013. Na sasa wale ambao walipiga Raila Odinga wakati huo wako ndani ya serikali na wakaahidi kwamba wataweza kusuluhisha hiyo shida ya Mau. Na unakumbuka kwamba mwezi wa 6 naibu wa rais akiwa kule Narok South alisema kwamba wale ambao wameingia kwa msitu kwa njia ambayo sio halali inafaa waondolewe kutoka kwa hiyo msitu. Vile vile makamu wa rais alianzisha ile task force ambayo inaongozwa na Tobiko ya kusema kwamba misitu yetu ilindwe. Sasa itakuwaje kwamba imekuwa ni Raila ndiye amekuja sasa kuondoa wale watu? Kwa hivyo hawa viongozi wanajaribu kucheza siasa, wameshindwa kwa sababu wamekuwa na nafasi ya kusuluhishwa ile shida ambao walidanganya watu kwamba ni Raila. Wameshindwa kusuluhishwa, sasa wanataka kuweka lawama kwa Raila Odinga. Na vile vile huyu bwana Murkomen kule kwake kule Elgeyo Marakwet tuko na shida kama hiyo, ile forest ambayo inaitwa Embobut. Hata yeye mwenyewe ni squatter kwa hiyo forest na wengine wameambiwa watoke. Mpaka sasa hajasuluhisha ile shida ambayo iko kwa Embobut forest. Amekimbia kwenda kule Mau kwa sababu anataka kupiga siasa ya kuchafulia Raila jina. Na vile vile hao viongozi wakuwe na heshima, kwa sababu wewe unakumbuka kwamba bwana Murkomen na wenzake walisema kwamba ule mtu ambaye analeta shida Mau ni Raila, kwa sababu aliingilia kwa dirisha na akakuja akasaini mkataba wa MOU na wakora fulani. Kwa hivyo wanajaribu kusema kwamba Rais Uhuru Kenyatta ni mkora, na kama Bwana Ruto ndiye ametuma hao watu, hiyo inaonekana kwamba hana imani na kiongozi wake Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo ajiuzulu kwa sababu hana imani na rais wake.
Kwa hivyo Mark, unapotathmini unaona kwamba Ule mkono wa heri ambao walipokezana Raila Odinga na Uhuru Kenyatta ndio bado umesababisha joto hili ambalo limeanza kufikia kilele hiki cha kuingiza siasa za Mau.
Wanasiasa wetu wengi waliingia kwa siasa katika ile ujuaji wa kuweza kumtukana na kumlumba matusi Raila Odinga. Kwa hiyo tunaona wanarudia zile tabia zao ambazo walikuwa, kwa sababu wakati wakipiga kampeni walikuwa wanasema hakujanyesha ni Raila, kumenyesha sana ni Raila, kuna njaa ni Raila. Kwa hiyo hayo ndio matamshi ambayo wamezoea na wamerudi katika yale matamshi ambayo wanarudi katika siasa za kitambo. Lakini Kenya lazima isonge mbele, lazima isonge mbele, kwa maana kama yule ambaye ni seneta wa Elgeyo Marakwet anafaa kusimama na kusema mimi kama seneta nimeona suluhisho ni A, B na C. Si kusema kwamba wananchi wakiuke sheria warudi katika zile mashamba. Wakirudi pale watakutana na polisi na Murkomen hata kuwepo, watakutana na nyumba ambazo hazijamalizika na Murkomen hata kuwepo. Kisha baadaye kutakuwa na mito ambazo zina maji ambao watu hao watakuwa na njaa, watashindwa kulisha watoto wao na Murkomen hata kuwepo. Lazima tuwe wa kweli kama Wakenya, tuangalie mbele, tuseme kwamba ni afadhali tukinge misitu yetu, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo imesemekana kwamba itapata shida kubwa sana katika wakati ambapo climate ya dunia itabadilika, na lazima tuwe tuangalie mbele, tuketi tuseme kwamba tutajikinga aje, na jinsi ya kwanza kujikinga ni kukinga misitu yetu ambayo inatuletea maji nchini humu.
Na tumshirikishe pia Jared Okello ambaye ni mbunge wa Nyando ambaye kwa sasa yupo katika afisi zetu zilizoko kaunti ya Kisumu. Hujambo mheshimiwa?
Sijambo Zubeida, habari yako?
Salama sana, shukran sana kwa kuungana nasi kwenye Darubini ya Siasa. Wewe binafsi unaona vita hivi ambavyo vimeanza kuchipuka kuhusu msitu wa Mau, wengi wakisema kwamba ni Raila Odinga analengwa, hilo linastahili kumtia wasiwasi Raila Odinga?
Kwanza kabisa kwa kimombo tunasema first things first. Lazima tujiulize kwanza kabisa swala hili mbona sasa hivi? Tumejua ya kwamba tangu hapo awali ambapo Bwana Raila Odinga aliweza kusalimiana na mwenzake, rais mwenzake Uhuru Kenyatta, kando ya vitu nyingi sana ambazo walikubaliana ya kwamba watapambana nayo, ufisadi ulikuwa mmoja wao, na tumeweza kuona vita dhidi ya ufisadi ukienezwa sana kuanzia wakati huo. Kila mtu ambaye ameishi hapa Kenya na kwa kuangalia kwa kina jinsi ufisadi unayopigwa, kwa upande mwingine tunaweza ona ya kwamba inaegemea kwa wale ambao ni wandani wa naibu wa rais William Ruto. Friday iliyopita tuliweza kuona watu wa Kenya Power karibu wote wakubwa wakishikwa na kupelekwa kotini waweze kujibu mashtaka. Siasa za Kenya vile inachezwa ni ya kwamba wakati kuna jambo ambalo limechukua nafasi kubwa katika runinga au magazeti, wanasiasa huleta mswada mwingine ili iweze kuua ile ilikuwa inapamba moto ile ya kwanza. Vita dhidi ya ufisadi kwa wale ambao kwa upande mwingine wanauoga, ili wabidi waweze kuleta mswada mwingine kama huu wa Mau ndio iweze kuua ule mswada wa kwanza. Ya pili, Raila Odinga kwa kweli wakati alikuwa prime minister aliweza kujitokeza na kusema ya kwamba kama hatutalinda misitu yetu, janga kuu la njaa pamoja na ukosefu wa mvua itazidi kuenea katika nchi. United Nations kwanza kabisa wana preference ya kuwa 10% ya forest cover kwa kila nchi. Kenya ni chini ya 1% ambayo kwa kweli huleta uoga kwa taifa. Tuliweza kuona janga hili just about a month ago. Na sasa lazima tulinde misitu yetu. Na Raila alijitokeza ya kusema ya kwamba kama huu ndio utakuwa mwisho wa siasa yangu hapa Kenya, Iwepo, lakini lazima tulinde maisha ya watu. Bwana Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wa Kenya pia ameweza kuona ya kwamba kama hatutalinda misitu yetu, sisi kama Wakenya tutazidi kuangamia. Ndiposa ameanza kuleta yale mswada ambayo Raila alikuwa nayo hapo awali akiwa kama prime minister na kuleta sahihi ili misitu ya Mau na mengineyo ine, sababu tuko na 5 water towers katika nchi yetu, tuweze kuzilinda ndio nchi iwe mzuri. Wakati watu kama Murkomen wanapojitokeza na kusema ya kwamba hii ni siasa, upande mwingine wanalaumu Raila Odinga pamoja na kundi lake, it is neither here nor there. Katika manifesto ya Jubilee walisema ya kwamba lazima walinde maisha ya Wanakenya. Na kama Bwana Uhuru Kenyatta ako na shida na mwenzake William Ruto, wanaweza kupatana usiku mchana, kila wakati waweze kuzungumza. Wakati Murkomen na kundi lake wanapojiingiza ama wanapoingiza jina ya Raila Odinga katika shida yao ya undani ya Jubilee, ni dhahiri shahiri ya kwamba wanataka kutoa ile mswada ya kupigana na ufisadi na walete mambo yao katika hii siasa.
Naam. Naam, na tutakuwa tukilitathmini swala hili kwa zaidi, wengi wakisema kwamba Raila Odinga ameanza kupigwa vita ndani ya serikali ya Jubilee na nje, wengine nao wanamtaja kuwa msaliti, kwamba aliwaacha wenzake katika NASA kwenye mataa.
Zubeida.
Je, hilo litakuwa na athari zipi? Usiende mbali.